Swala namba 3 limekuja hapa, naliona refu kidogo. Kunadi swala hasa kutumia spika usiku kabla ya kuingia alfajiri au kuweka sauti ya Qur'ani usiku ule kwa nia ya kuamsha watu wengine, kutoa mawaidha sauti ya juu inafaa? Dini yetu hii, ndugu Waislamu, inaendeshwa kwa elimu. Al-ilmu hayatul Islam, elimu ndo uhai wa Uislamu. Kama hakuna elimu, Uislamu unakufa. Na nielewa hivyo? Haruhusiwi mtu kwenye dini hii kubuni mwenyewe, kubuni namna ya ibada. Ibada asitunge mtu, ibada ni ya Mungu, na mwenyewe Mungu ndo kaeleza aabudiwe vipi. Amemtuma Bwana Mtume Muhammad aje kutuelekeza sisi namna ya kumwabudu Mungu. Maana yake moja tu, sisi haturuhusiwi kutunga. Na nielewa hivyo? Sasa wale ndugu zetu wanaoamka usiku wa manane, saa 9 usiku, saa 8, wakaleta mawaidha, amka kwa sababu chumba chako hicho ndio kaburi. Amka, hicho kitanda hicho ndio jeneza. Amka, shuka lako ndio sanda. Da, hiki chumba ni kaburi. Mimi nazikwa kila siku kwa sababu nalala kila siku. Ina maana chumbani kwangu ndo kaburini kwangu, kila siku mimi nazikwa humo. Halafu hii shuka ndo sanda. Na mtu akifungwa sanda huwa hafunguliwi tena. Baada ya kufungwa sanda ni kwenda kuzikwa, au sivyo? Utaratibu wa sanda ukishafungwa hufunguliwi. Mbona mi shuka najifunika kila siku na ndio sanda, alafu kesho najifunika tena? Mi sanda navaa kila siku, imekuwaje? Haya maneno, jawabu yangu, hayana asili. Hayana asli. Kwenye vitabu vya Kiislamu hayo hayajawekwa. Jamani, mnanielewa? Mimi nadhani kuwadhania watu hao, na utafiti nilioufanya na nyinyi mnaruhusiwa kufanya, mara nyingi ni watu wazima, mara nyingi ni wale wazee. Na watu wazima akishituka usingizini usiku, usingizi hauji tena. Watu wazima waulizeni, yaani saa 9 8 kaamka. Ndio maana sio vizuri kuwaamsha amsha. Akiamka 9 usiku halali tena huyo. Anakaa kitandani pale ajizoazoa, anachukua koti yake anaweka hapa mkononi na bakora, anaelekea msikitini. La kufanya hamna. Na kusema kweli sio la kufanya hamna, alitakiwa ashike udhu pale pale ndani, aanze kuswali tasbih, aanze kukaa chini anamtaja Mwenyezi Mungu, amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, asome Qur'ani, aamshe na mkewe, wafanye ibada. Si kweli kama cha kufanya hamna. Yeye anaelemea msikitini. Akifika msikitini, number 1 anawasha maiki, na utasikia kwa alama zake, utasikia hivi, ujue kashafika msikitini tayari. Alama nyingine ni kukohoa. Hadha huwa tanbihul ghafilin. Hapa ndo anaanza maneno la yuhsiha kitabu hafidh, maneno mengi sana. Kitu hichi hakina asili, bali hakina dalili, na kitu hichi kina ubaya. Ubaya wake upo. Ubaya namba 1, nimeshaeleza kama sio kila Muislamu anatakiwa kusali. Wako Waislamu kusali ni haramu, nishaeleza hapa, sio? Mwanamke amezaa, yuko nyumba ya pili. Amezaa mwanamke jana, yuko nyumba ya pili, huyo kuswali ni haramu. Na yeye unamwambia amka, hicho kitanda ni jeneza. Aende wapi akishaamka? Na kusali haramu. Kuna hicho kitoto kidogo kilichozaliwa, watoto wakilala ndio ukuaji wao, na mtoto unamuamsha amka, na hata amka, kitoto kitaamka maskini, na kitaanza kutoa ushirikiano pale, kiko macho. Kiende wapi? Msisahau mabwana, majumbani kuna watu wana maradhi magumu magumu, kuna watu wana maradhi ya mapresha, kuna watu wana maradhi, Mungu awape afya njema inshallah. Akipata usingizi mgonjwa, ndio kupumzika kwake, kule kulala ndio anapumzika na yale maumivu. Ukimwamsha anarudia kupata tabu. La, haya hayana asili. Asili ya adhana ya asubuhi ni adhana mbili. Adhana sio mawaidha.
Narudia, adhana sio mawaidha. Adhana ya kwanza ni baada ya usiku kupinduka kama nilivyojibu swali la kwanza, na adhana ya pili ni kubaila salati alfajri. Adhana ya pili inaadhiniwa kama swala ya magharibi, kuadhini hapo hapo na kukimu na kuswali. Wallahu a'lamu. Tufahamishe wakati wa adhana ya kwanza ya alfajiri. Jawabu, adhana ya kwanza ya alfajiri inaadhiniwa baada muntasafi llail. Idha dhahaba nisfu llaili faqad hana adhana alawwal lilfajri. Usiku ukishapinduka, Waingereza wanasema after midnight. Ukipinduka usiku, kuanzia hapo, kuanzia 6:30 7 huko, huo ni muda wa adhana ya kwanza. Na adhana ya kwanza maana zake ni mbili tu. Kwanza ni kuwazindua wale wenye nyiradi za mambo ya usiku. Kuna watu wana shughuli za Mungu usiku, na nifahamu kuna watu wema hawalali usiku kucha, wanalala kidogo tu, wanataka usiku wawe macho, wakae wanambembeleza Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni binadamu wale, anaweza akasinzia, ule uradi wake ukampita. Imewekwa adhana ya kwanza kuwazindua watu hao, mnanielewa? Lakini sababu ya pili ni kuwazindua waliofunga kwa ajili ya kushughulika na daku. Kuna watu wana saumu zingine za faradhi, saumu zingine za sunna. Hawa miongoni mwa sunna yao, sunna ya mfungaji ni kula daku. Bwana Mtume kasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, mliofunga kuleni daku, kwa sababu kula daku mtu anabarikiwa. Ukila daku huli bure, unalipwa. Muislamu ule wakati wa kula daku hulili daku bure, unalipwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahharin, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia anayekula daku. Ukiwa unakula daku unasaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhumuni la pili la adhana ya kwanza ni kuwazindua wale wenye saumu za sunna na za faradhi kula daku. Na nielewa? Muda wake ni baada muntasafi llail, baada ya usiku kupinduka. Wallahu a'lam. Sehemu B ya swali hili, sehemu B inasema inafaa kuadhini kabla ya wakati kuingia alfajiri sadiq. Hapa kuna tanakudh, kuna taarudh, kuna contradiction. Inafaa kuadhini kabla ya wakati kuingia, swali likiishia hapa. Ikiwa swali litaishia hapa hapa, je, inafaa kuadhini kabla ya wakati kuingia? Jawabu, inafaa na haifai. Jawabu, inafaa na haifai. Itafaa ikiwa swala yenyewe ni ile alfajiri yenye adhana mbili. Salatul fajri ina adhana mbili kwenye sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Adhana ya kwanza ni hiyo niloieleza kwa jibu la kwanza, baada muntasafi layl, na adhana ya pili ni kubaila sala, wakiadhini wanakimu wanasali. Ikiwa ni masala ya swala ya alfajiri, naam, anaruhusiwa mtu kuadhini kabla ya wakati kuingia. Ama swala nyingine zote, dhuhur, asr, maghrib, isha, marufuku kutoa adhana ya swala ambayo muda wake bado haujafika, istithna salat alfajri. Wallahu a'lam. Swali la pili lililokuja hapa, tofautisha matamshi adhana ya pili. Tofautisha matamshi adhana ya pili, ndiyo swali lilokuja. Jawabu, sitofautishi matamshi ya adhana ya kwanza na ya pili. Adhana matamshi ni yale yale, ile taratibu ya adhana ni ile ile, isipokuwa kama tujuavyo swala ya alfajiri kuna kitu kinaitwa tathwibu. At-tathwib. Tathwib ni baada ya neno hayya ala salah, kuna kitu hapo kinasemwa as-salatu khairum minan naum. Si mnakisikia hicho? Hicho ni sunna, kama ambavyo na adhana yenyewe pia ni sunna. Adhana ni sunna. Kama wataswali watu bila adhana, swala yao imeswihi.
Lakini wasipoadhini mji mzima, kwa sababu adhana ni shiar, shiaru min sha'airillah, adhana ni alama ya dini ya Mungu, ni adhana. Pakiadhiniwa adhana kwenye mji, adhana moja tu mahali pamoja imetosha mji mzima. Wasipoadhini mji mzima watalaaniwa, na hakim atawapiga vita watu wa mji ule. Adhana ziadhiniwe baada ya muda wa hiyo swala kuingia. Ama alfajiri baada muntasafi laili mtu ataadhini, na matamko ya adhana takriban ni yale yale. Wallahu a'lamu. Ndio maswali katika karatasi nimeshajibu.